Ulinidanganya.
Nimekudanganya nini?
Uliniambia mtoto anatoka baharini.
Ndiyo, mtoto anatoka baharini, wengine wanaokotwa, wengine wananunuliwa.
Uongo. Leo shuleni tumefundishwa jinsi mtoto anapatikana.
Eh?
Mmefundishwa nini?
Jinsi mtoto anapatikana na njia inatumika hadi mtoto apatikane. Najua kila kitu.
Wewe Nayla, mtoto anaokotwa baharini.
Hata okote baharini.
Nayla mwanangu, watoto huwa wanatoka mbinguni, sawa?
Uongo, hata atoke mbinguni. Wanatoka tumboni.
La haula.
Kwani nini cha ajabu?
Mtume, mme wangu, mi nilikwambia tumpeleke mtoto shule ya maana, wewe ukampeleka kwa mamana. Ona sasa ndo mambo gani anafundishwa. Acha ubaili kwenye elimu ya mtoto. Ah.
Najuta mke wangu, yani ningejua ningekusikiliza.
Aya, majuto ni mjukuu. Unampeleka mtoto shule, mwalimu anauza kachori, kashata na ubuyu. Hapo hapo awaze biashara, hapo hapo awaze rejesho. Unafikiri atawafundisha nini?
Otopolo.
Sasa je?
Lakini mke wangu, si ni wewe ndio uliyenishauri kwamba mimi nibanie banie pesa ili tujenge?
Mme wangu, sio kila ushauri wa kufata. Ningekushauri uende ukapambane na wasi wa Kongo peke yako ungeenda.
Kwani nyie mnabisha nini?
Alafu wewe fanya kumwe kama dafu. Namfuata mwalimu wako sasa hivi na nitakachomfanya atajuta kuzaliwa.
Nenda. Ehe, Nayla mwanangu, na kitu gani kingine tena mmefundishwa shuleni?
Tumefundishwa jinsi ya kutulia kwenye ndoa.
Mtume!
Hawa vipi hawa? Mbona wanakimbia kimbia?
Mme wangu, mme wangu, mme wangu. Yaani huwezi kuamini, wamefundishwa na jinsi ya kutulia kwenye ndoa.
What? Walimu kama hawa tukiwachekea ndo wanatuharibia watoto. Sasa nakwenda kumkomesha.
Ndiyo mme wangu, nenda nenda nenda.
Are you playing?
Yaani hiyo shule yenu haina adabu kabisa. Wanawafundisha jinsi ya kutulia kwenye ndoa.
Si ya kutulia kwenye ndoa. Tatizo lako wewe ulinikatisha.
Si ulisema kwenye ndoa wewe?
Hapana, nilitaka kusema jinsi ya kutulia ukiwa kwenye ndoano wakati wa kuvua samaki, ndio ukanikatisha.
Kwa hiyo mlifundishwa jinsi ya kutulia kwenye ndoano wakati wa kuvua samaki, sio kutulia kwenye ndoa.
Ndiyo.
Mtume, sasa yule babako kule itakuwaje? Lakini hakuna shida, bado mwalimu wako ana makosa kukufundisha jinsi mtoto anavyopatikana.
Sasa nakosa gari. Kwani dhambi kutufundisha jinsi mtoto wa kuku anavyopatikana?
Mtoto wa kuku?
Ndiyo vifaranga. Mwalimu atufundisha kila kitu, jinsi kuku anavyotaga mayai hadi mayai yanavyototolewa na kuwa mtoto.
Mungu wangu.
Yaani nimetoka kumvuruga vuruga huyo mwalimu, nimetoka kumchachafya chachafya, hawezi kunifundishia mtoto wangu utopolo, alafu mimi nikakaa nikamwangalia. Hata kitaka kwenda serikalini aende, sasa kibao kitageuka kwake. Mimi nitamshtaki yeye kwa kumfundisha mtoto wangu ujinga.
Mme wangu,
Nini na wewe?
umeyatimba.
Nimeatimba? Kivipi?
Baba Nayla, hicho kielele chako hicho kitakuponzaga.
Kitaniponza kivipi?
Huyo mwalimu wala hata kumfundisha vibaya mtoto wako, sema tu ni mawingi yako.
Mawenge yangu, mawenge yetu.
Aku, usinishirikishe. Mimi nilikuwa zangu jikoni napika.
Jamani, kama usikii kengele.
Tulia wewe, babako ameshayatimba.
Kila mtu abebe msalaba wake.
Unajua Zebuu bado sielewi, nimeatimba kivipi?
Utaelewa tu. Yaani kiufupi umejichanganya baba, hukumuelewa mtoto wako. Walichofundishwa ni jinsi mtoto wa kuku kifaranga kinavyopatikana.
Ndiyo baba.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili za.
Sasa sikia Nayla, Nenda kafungue mlango, alafu mtu yote akiniulizia mwambie sipo, sawa?
Sawa.
Ah, njoo njoo njoo.
Ukisikia mwanaume kaingia cha kike ndo hii.
Tena choo chenyewe cha baa.
Akili zangu ziko, niko hopeless. Yeah.
Na bado nikakuletea maji.
Good afternoon, teacher.
Hakuna cha good afternoon na good evening. Babako yuko wapi?
Baba kasema hayupo.
Kwa hiyo yupo hayupo?
Baba kasema hayupo.
Lakini yupo.
Hayupo.
Niambie ukweli Nayla, kesho ukija shuleni nakupa visheti vitano na ubuyu.
Kweli teacher?
Kweli Nayla, baba yupo hayupo?
Yupo, kajaa tele kama pishi la mchele.
Asante. Mpe hii barua yake hii.
Sawa mwalimu. Usafi visheti pamoja na ubuyu.
Sawa, kesho ukija shuleni nitakupa.
Aya mwalimu, bye.
Bye.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Baba, barua yako hii.
Barua yangu kivipi? Eti Nayla, barua kutoka kwa nani tena Nayla? Si nilikwambia useme sipo.
Mimi nilimwambia ila akaniahidi kesho atanipatia visheti vitano.
He? Nani mke wangu? Jinga hili kweli? Yaani unanisaliti mimi baba yako kwa vipande vitano vya ngano pamoja na sukari?
Hata Yuda alimsaliti Yesu kwa vipande vitatu tu vya fedha. Mimi nani?
Unasemaje wewe?
Kwani wewe na Yesu nani mkubwa?
Wewe dogo kuchikia mzee.
Wewe KP mwache mtoto. Yaani una kesi alafu unataka kuongeza kesi nyingine.
Na kesi?
Ndiyo, hii hapa Arabi na barua ya kuitwa polisi kwa kosa la kumshambulia mwalimu.
Yawe. He.
Ndo ushapata kesi baba watoto.
Lakini si tulishirikiana wote.
Lini? Na nani? Saa ngapi?
Hii. Zebu, unanikana?
Aku mwenzangu, hata Petro alimkana Yesu wakati wa majanga.
Okay. Wacha mimi niripoti polisi kuona hii kesi inakwendaje.
Nenda tu mume wangu, mimi ningekusindikiza ila tatizo napika.
Alafu wewe nyauba wewe. Wewe ndio umesababisha yote haya. Sasa mimi sijamalizana na wewe. Naenda polisi, nikirudi kesi haijaisha mimi na wewe.
Kila laheri mume wangu. Nayla mwanangu, si unaona ulivyosababisha majanga?
Sasa mimi nimesababisha majanga gani?
Em, twende ukabadilishe nguo huko.
Sawa.
Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko.
Wakati tunakupa ushauri we, uliona sisi watu fitina, twaingilia mambo yako ya ndani. Vipi tena mme wangu?
Binadamu wabaya sana mke wangu.
Kuna nini tena?
Huwezi amini, yani yule mwalimu kaenda kusema kwamba mimi nimemvamia na kumpiga sana kiasi kwamba ikasababisha hadi ujauzito wake wa wiki 2 kutoka, wakati mimi nimempiga makofi haya mawili tu.
Mtume.
Na kubwa kuliko, eti anadai kwamba nilivyomvamia kuna upotevu mkubwa sana wa pesa kiasi cha shilingi milioni 5 za Kitanzania.
La haula. Yule mwalimu yule kwa kumwangalia mwangalie tu hata 500,000 hajawahi kushika yule.
Si ndo hapo jamani? Mbaya zaidi, natakiwa niende nikamtibie licha ya kudai kwamba ujauzito wake umeharibika. Amesema kwamba amepata uvimbe maeneo ya mbavu na matibabu na gharimu milioni 2.5.
Eh?
Wewe acha tu.
Ili kesi ishe, natakiwa kulipa shilingi milioni 8 au kifungo cha miaka 3 jela.
Huyo mwalimu amejua kukukomesha. Anataka afidie malimbikizo yake yote ya mshahara ulipie wewe.
Mimi najiuliza yule mwalimu hiyo milioni 5 kaitoa wapi kwa biashara ya ubuyu na visheti?
Ndo hapo sasa ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Najuta, bora ningetulia zangu nyumbani, kielele changu cha kujifanya misha babi kimeniponza.
Yaani hata mimi nashangaa mme wangu. Kwa nini hukutulia nyumbani mwanaume wewe?
Lakini wewe ndio ulinichochea wewe.
Aku ni kuchochea wewe kuni.
Okay, kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Wewe na nani?
Zebu, acha ujinga. Ujue mwenzio niko kwenye majanga mimi.
Aku kusema kweli mimi hata sijui cha kufanya kwa sababu ndani tuna shilingi 7,500 tu alafu umeenda kuwavaragua humo.
Sikia, nimepata wazo.
Wazo gani?
Naenda kwa mganga izime hii kesi.
Mi waganga mwenzangu hata siwaaminigi.
Hata mimi waganga huwa siwaaminigi kama wewe. Ila kuna muda tu inabidi tuwaamini. Kuna mtaalamu mmoja nasikia tetesi zake huko ni hatari kwa kufuta kesi.
Sawa, sio mbaya kujaribu.
Haya, mimi naenda zangu kwa mtaalamu.
Baba, si bora muombe Mungu, maana hao waganga wenyewe huwa wanamuomba Mungu.
Wewe kelele ya kuhusu, nenda ndani kajisomee.
Maisha yanaenda kasi.
We Nayla, unamaanisha nini?
Yaani mimi niende ndani nikajisomee ili baba aende akasomee
Nikasomewe nini?
dua.
Emtoka hapa. Toka, kazi umbea tu kufuatilia mambo ya watu. Mitoto mingine bwana sijui imetumwa. Nitakuja kupasua mtoto wa mtu nipate kesi nyingine mimi, maana makesi makesi ananiandama afu naye ananiandame.
Nenda bwana. We naye upunguzage kamdomo, utakuja upigwe siku moja. Shauri yako.
Kpwaaquino na Zebu Bolingo na bino euti.
Makofi kidogo nipe mawili. Kama unashinda kesi bila wakele. Siwezi sema kitandani, labda umasikini wangu ukanishusha thamani, wasaminike wenzangu. Siwezi sema sikujali, labda vizawadi vyangu.
Sasa shika hii, ni kiboko kabisa. Shika, shika mkono kushoto. Hiyo dawa hiyo itakusaidia. Hiyo dawa ni kiboko sana,
Tawile.
na kuhakikishia kuanzia leo hiyo kesi itafutika kabisa, na ninaifuta kwenye ulimwengu wa kimwili na kiroho.
Ah, Tawile mganga, Tawile.
Cha vijana, cha vijana. Shasha, hiyo dawa nenda kaeke uvunguni, na hiyo kesi itakuwa imefutika moja kwa moja. Yaani huyo mwalimu atakuwa kanyagi tena nyumbani kwako,
Tawile mganga, Tawile umo umo.
na akisema fuatilia hii kesi atapata mahangaiko makubwa.
Oh, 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 oh. Umo umo mganga, unapiga mule mule kama Razaki cha Sambi.
Ukishafanikisha jambo lako, usisahau kuleta zawadi hapa.
Sawa.
Tawile. Napotea.
Ah, Kasongo eh.
Mobali na nga Kasongo mbona wewe.
Nayla mwanangu, rais wa kwanza wa Kenya anaitwa Kenyatta. Rais wa kwanza wa Tanzania unamjua? Anaitwa nani?
Tanzania.
We mtoto mpuuzi kweli, nitakupiga. Ndio maana unasababisha majanga. Mjinga kweli.
Nini na wewe?
Nasikia harufu mbaya.
Harufu mbaya imetoka wapi au umejamba?
Unanuka madawa ya kwa mganga.
Ah. Na wewe unazibaziba pua nini? Kazi umbea tu. Muda huu ulitakiwa uendane unajisomea wewe.
Sasa somea mimi.
Unajisomea nini wewe? Hata Kiingereza hujui. Hata neno no smoking hujui maana yake.
No smoke najua maana yake.
Maana yake nini?
Hakuna mfalme mfupi.
Eh?
No, maana yake hakuna. Small maana yake mfupi. King maana yake mfalme. Ukijumlisha hapo unapata hakuna mfalme mfupi.
Kudadadeki.
Mume wangu kapige.
Ba, kimbia.
Eh?
Kimbia haraka, nenda kajifiche.